Waziri wetu Mvurya, gavana wetu wa Lamu na pia deputy party leader wa chama cha UDA Mheshimiwa Issa Timamy, SG wa chama kikubwa na chama tawala katika taifa letu la Kenya Mheshimiwa Hassan Sarai, mbunge wetu wa Ganze ambaye pia leo ndio ametuhost hapa Mheshimiwa Tungule, ndugu zangu wote wanasiasa ambao wamefika hapa na viongozi, na la Musa alikwe Jesu, alikwe Jesu. Mimi yangu pia yatakuwa machache sana. Nataka niseme hivi watu wangu wa Ganze, Ganze inasirima, Ganze inasirima. Na mimi nataka niwaambie ya kwamba nimejitoa kama mtoto wenu kuhakikisha ya kwamba nimeshikana mkono na hawa viongozi wote pamoja na watu wa Ganze tuweze kuikomboa hii Ganze na Kilifi County nzima. Tuna kila sababu sisi ya kusema uongozi wa Kilifi County uende nyumbani. Jambo la kwanza kabisa, hapa Ganze tumefika zaidi ya miaka 3.5, na hapa Ganze kulikuwa na miradi mingi sana ambayo mheshimiwa wenu Taura aliweza kuipropose kule, lakini hakuna hata mradi hata mmoja hivi sasa ndani ya miaka 3.5 ambayo yule gavana na timu yake wanaweza kuja kusema hiyo miradi imekamilika. Mradi wa kwanza ni ule wa Vitengeni Maternity, uliekewa milioni 30 na baada ya hayo akaenda akazitoa kule. Mpaka wa leo hakuna kitu kinafanyika. Wa pili ni hapa Madamani Maternity Wing, mpaka leo hakuna kitu kinafanyika. Mwangea ECD mpaka leo hakuna kitu kinafanyika. Boga Machuka ECD mpaka leo hakuna kitu kinafanyika. Barabara hii hapa Dida hapa Baolala ilikuwa ameweka pesa ya kuweka culvert, alafu watu waeke maram, akarudi pesa akafanya nini? Akazichukua. Bahani akarudi hapo hapo katika Sokoke ward hii akahakikisha ya kwamba watu wa Sokoke wanateseka na maji, na hilo yeye kwake si tatizo. Ndosho hebu sojo. Tena mimi nataka niseme watu wa Sokoke ya kwamba tuna kila sababu ya kumpeleka nyumbani huyu. Tangu mlipompigia kura mwaka wa 3.5 sasa, hii Sokoke amekuja mara mbili peke yake, na hakuja kwa sababu ya kufanya chochote. Wakati alipoona Mheshimiwa Taura anafanya kazi yake ya oversight pale bungeni, alikusanya kina Ibrahim Matumbo na kina Twahiru kutoka kule Shela, wakaja hapa Sokoke kuja kumtusi Mheshimiwa Taura. Hilo peke yake ndio jambo ambalo lilimleta Sokoke. The only project, the one and only project limeenda juu zaidi kwa bilioni takriban 14 ndani ya miaka 3.5. Ni mwivi si mwivi? Kaya dima yo kazi ambado ujeri. Nakala kuyadima ni uwo Yesu adunuri chirwe. Nafukiamba kumala kwenda naende. Na achenda juma kumala kungira nangire. Juma kumala kukola Kilifi nakone.
Ndio maana tunasema tutaenda kupiga kura za ukombozi ndani ya Kilifi County. Na nataka niwaambie wale ndugu zangu wa ODM, broad-based government ama broad-based government inayoendeshwa na Mheshimiwa William Ruto kama kinara wake haimaanishi kwamba ni chama cha ODM vile wanafikiria. Broad-based government ni chama viwili, ya UDA na ODM. Kwa hivyo wasikae wakisema ati ho mimi ndio candidate wa broad-based. Nataka niwaambie, we are saying William Ruto two term kwa sababu ya scorecard yake. Wewe unataka uwe two term kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutuongezea madeni? Kwa sababu ya kutuacha sisi tunakufa mahospitali hayana dawa? Kwa sababu ya bila maji hapa Kilifi? Ati unasema two term. Kilifi County tulikuwa tumesimama mimi na Mheshimiwa Jimmy Jogolo huyu. Jimmy alikuwa pia ni candidate katika chama cha UDA. Lakini leo azamba Jumwa nakupa mikoba. Azambaze Jimmy. Na mimi na maandiko mbele Jimmy, mimi sitakushusha na sitakulet down. Tutashikana na wewe na ndugu zetu hapa Kilifi mpaka tuhakikishe ya kwamba chama cha UDA kimeunda hii serikali ya Kilifi County. Bahani, mimi nina mengi sana ya kuongea na nyinyi, lakini nataka nishukuru chama cha UDA na rais wetu kwa kuutuma ujumbe wote huu hapa kufika hapa Kilifi ili kuja kuhamasisha na kuhakikisha kwamba chama cha UDA kimejitayarisha na kiko imara kupambana na yoyote atakayekuja. Ni ngome ya wheelbarrow sita. Funaelewana? Funaelewana? Bahani, Mheshimiwa Tungule amezungumza maneno ya barabara hapa. Mimi nataka nilithibitishe hilo kwamba ni ukweli yale aliyozungumza. Mimi ni mmoja wa wale watu waliopewa kazi ambazo zinasimamia mabilioni ya mapesa hapa Kenya, na hizi barabara za kwetu ni kweli, hii Ganze na ile Kilifi South ule upande wa ndugu zetu wa Chonyi walikuwa hawana hata alama moja ya barabara ya lami, lakini tangu Mheshimiwa William Ruto ameingia, vile amesema Mheshimiwa Tungule, hizo barabara mimi nikalani halio kivani na hakikishira hazitasimama, zitajengwa na zitaisha. Kule Chonyi kwa mara ya kwanza kutoka hii Kenya iundwe, nataka niwaambie kwa mara ya kwanza, juzi tulipokuwa tunaongea nilikuwa nimemwandikia rais, na juzi nikakaa na waziri na PS na wakasema rais ameapprove ile barua yako. Kwa hivyo zile kilomita 35 tutaanza na 10 kule Chasimba mpaka Mtwapa Mzambarauni. Achonyi nao mapatenoni mapatelami ni maigo yuno rais ni mui, ndio maana unaamba Rais Ruto ni two term. Lakini hapa Kilifi lazima tubadilishe. Funambaze tano fresh pahani kwa Bahajuma ndojo hebu sojo raisi ni hanifu zamba gavana mbunge seneta. Nikifika haho na malani hakire haho niuze kaheri gavana kulia Zulu ni hani na raisi kulia Zulu na mbunge hano Ganze na MCA wa Sokoke. Mimi nataka niseme ya kwamba sisi hatuogopi, fuache na alume ya kusita. Na hii kundi hili la UDA nataka niwaambie safari hii na wala si siku nyingine tena, ni 2027 litaunda serikali ya Kilifi County na serikali ya kitaifa.
Baha ni asena. Mimi sina hofu na hilo. Ninaaminia kukala hii Ganze indabadilika na hii Kilifi indabadilika, na Ruto safari atapata kura zaidi ya 80% ya kura zote ambazo zitakuwa zimerejistiwa ndani ya Kilifi County. Funaelewana eh? Baha ni asena. Wacha nione mikono ya Ruto tutam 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 tutam. Arahu ambao manakubaliana nami kala iganze funamba tutam. Hebu ninyoshane kwa mikono. Na mino yangu henda ni vivi, manake yangu ni sano fresh. Ya baaju mwaninyi ngai ya kitinimi ngai. Yo line up hiyo mkiona nafikiria kuzazigira. Kisha hana SG, hana Timami, hana Kingi, hana Mvurya. Wataweza kweli kushindana nasi? Hata wakiungana wataweza kweli? Hawawezi bwana, wasijiumize bure. Mlamize fudu na kamna cha kuhabozera. Haya, kwa hivyo mimi nataka niwaambie hivi, na sisi hapa tumesema hata kama tuko kwa broad-based, hata kama tuko kwa broad-based, hatuna wasiwasi sisi na Rais William Ruto na deputy wake Mheshimiwa Profesa Abraham Kithure Kindiki. Kwa hivyo sisi watu wa UDA tunasema hiyo duo ifanye nini? Iendelee. Ni kweli ama si kweli? Ama watunguleo na ambaze. Tunguleo na ambaze ho duo.
Hivi jenye Kithure Kindiki deputy president hapa.
Haya, muzaga sikirago. Haya, kwa hayo mengi machache nataka niwachie hapo. Mimi niko na ndugu zangu pia, nilikuwa nimesahau kuwataja. Tuko na ndugu yetu Mungatana ambaye ni seneta wetu kule bila kupingwa tena. Tuko na dada yetu Haika ambaye ni women rep, lakini pia yeye kule anasimama useneta. Haya, sisi wote hapa tumeungana na tunasema Ganze pia sio viongozi kuungana, tumeungana na wananchi pia wa Ganze. Ni kweli ama si kweli? Wangapi wanasema tuko pamoja katika hii safari? Nione kwa mikono. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante.